Wanabunge power.
Sawa.
Unajua nikisimama hapa
Hata wajashiba ni mimi peke yangu.
ninashtuka nikisikia mwanabunge anasema kwamba ikifika 2027 wapige itakuwa kura ya Bantus na Nilot. Na at the same time anasema wako na Gen Z. Na one of the principles za Gen Z ni kwamba walikuwa tribeless. So I don't know how wamemanage ku preach to the Gen Zs until hiyo agenda ya kuwa tribeless imeondolewa. Kuna watu ambao ni Nilot na wamechukia uongo wa president. Mimi mtu ambaye na watu ambao ninawahurumia sana ni relatives wa huyu president wetu.
Ati relative.
Relatives kuanzia wale ambao wazazi wake kama wako wanasikiza hizi uongo kila siku. Sasa sijui juzi akisema sijui hizi chapati zitakuwa printed ama zitakuwa kupikwa. Yani in short, rais amesema wakulima wa Rift Valley wa ngano wapande ngano nyingi sana, sababu chapati zitakuwa zinapikwa huku Nairobi. Alafu rais ana uongo. Hao watoto ambao anadanganya saa hii ni wale ambao alidanganya wakati wa Ruto, aliwadanganya mambo ya laptop. Saa hii sasa anawaambia chapati. Ama hii mambo yake ya chapati labda ilimaanisha something else, ama ni mashine ya kuprint kura, sababu hana voters. Who will vote for him? Eh? Nani huyu ataamka asubuhi anaenda kupigia Ruto kura?
Ya huku mpigia na alipata.
Wale wenye wanakula.
Yaani
Kuongelea hapa nyuma nyinyi. Endeni mkaongelea pande ile.
nani huyu ataamka aende apigie Ruto kura?
Wacha huyu amalize kuongea. Huyu jamaa hawezi ongea hapa huyu.
Wacha amalize ukuje.
Huyu Wacha amalize
Sasa
Jamaa ongea.
Kuja hapa ongea next.
learn how to manage your emotions. My last remark. Our president is telling a lot of lies, and this is the reason why it is difficult to support him. Even if our leader is with him. Mimi ni mfuasi wa baba.
Ah ah.
Lakini mtu ambaye baba anatuambia tu support anadanganya in broad daylight.
Ah ah.
Tunajua very soon ataelekea Nyanza, labda atatuambia Lake Victoria sasa itakuwa ocean.
Shida iko wapi? Sisi akisema anafanya.
Eh? Yani
Hiyo ni kali.
Akisema tu anafanya.
eti mnaona hii Lake Victoria kuanzia Kondele, Homa Bay, Usenge, Migori, hii yote tutafanya na mina hii ili
Hizo viti zinawauma tunachukua
hii maji yote ikuwe Indian Ocean. William Samoei Ruto ako na 2 years ya kufanya kazi. Kama amechukua experts wa ODM wetu, hao experts wafanye kazi pale vizuri. Wakenya wanataka mabadiliko. Kama Raila juzi alisema vizuri akiwa huko Kiambu, kama SHA iko na shida, mimi nikikuja hapa nikisema the same thing mnakasirika. Raila ikisema hamkasiriki.
Kwani unajipima na Raila?
Si umesikia hiyo? Nikisema kitu chenye baba amesema, mimi sasa sifai. Last point.
Yes.
I want to talk about two political leaders. People who are good examples to us.
Yes.
In 2 minutes.
Yeah.
One of them is Ndindi Nyoro.
Yeah.
Vita dhidi ya Ndindi Nyoro is political. It is not based in any facts. Ndindi Nyoro anafanya kazi vizuri. Sasa yule MP mwenye alikula CDF anakasirika akiona Ndindi Nyoro vile amefanya kazi. Mwingine ni Babu Owino. The reason why they never participated in impeachment of Gachagua is that their political career to protect. They have the people on the ground. Why do you force him to take the bribe and impeach someone? If you are impeaching Gachagua based on the tribal line, and William Ruto in all parastatals are led by the Kalenjins, who is more tribal?
Ruto.
If conditions were to remain the same, that impeachment was to be done. That was the reason why watu walikuwa wanasema kufa makanga, kufa dereva. That was the meaning of the statement. So, Mimi sioni shida ya Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro is working very well. In fact, MPs wale ambao wanaharibu pesa kwenda nje kufanya benchmarking, waende tu hapa Kiharu, wateremuke hapa Embakasi East, waone vile Babu Owino ametengeneza barabara na maji na shule,
Kuna watu wanajifanya werevu.
Eh?
na waache kukula pesa ya taxpayers. Sasa kama wameshindwa na kazi, wasiseme hao wawili eti wamenunuliwa na Wamunyoro sijui nini. Wamunyoro is not a role model in political field. So tunataka heshima na tunataka marekebisho kwa hii serikali. And the way our president is lying, we are seeing very soon hata Agwambo atamkana. Na Agwambo akimkana, hata hao wafuasi wa Agwambo wenye wananitusi hapa Jeevanjee watabaki kwa mataa.
Wewe umekuwa mfuasi wa nani?
Eti nimekuwa mfuasi wa nani ndio swali.
Ni babu wenu ndio ulikuwa unatuletea. Na umejificha. Endelea.
Umesikia hao wa class?
Eh.
Wanajua vizuri Ruto ashadanganya, chapati zitakuwa printed ama zitakuwa zinapikwa. So sisi tukiona una support William Samoei Ruto, tunajua uko na shida kiakili.
Yes. Yes. And we are very comfortable.
Na hiyo shida sijui itatibiwa aje, sababu hata SHA yenyewe haifanyi. So tunataka uadilifu, tunataka uongozi bora, tunataka matumizi bora ya pesa ya umma. Hatutaki sycophancy na uwizi wa kila mara. Thank you very much, Mr. Speaker.
Mimi ndo next ama ni nani?
Joaquin kuja.